Muziki kutoka nchini Tanzania Naseeb Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, mkurugenzi wa Wasafi Media bana, ametangaza kuwepo kwa tamasha la Wasafi Festival. Bana, hili ni tamasha ambalo huaga mara zote limekuwa likifanyika linalowapa nafasi wasanii kutoka nyumbani Tanzania kwenda kuperform kwenye stage katika mikoa tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Lakini pia kuna wakati niliona aliweza kuondoka na tamasha hilo kwenda kule nchini Kenya, kwa maana nchi jirani. Pia walipata nafasi ya kuweza kupata show za Wasafi Festival. Lakini mwaka huu ametangaza kwamba Disemba 2 ndo itakuwa rasmi Wasafi Festival inaanza na itaanzia Mtwara. Mtwara ndo sehemu ambayo Diamond Platnumz ametangaza kuanza kufanya show za Wasafi Festival. Lakini pia ameweza kuongelea masuala mazima ya stage kwamba ana mpango wa kuwa na stage zile za very international, watu wakiwa wako pale waweze kuenjoy hasa mashabiki, lakini pia waandishi wa habari wachukue vitu vilivyokuwa bora. Lakini ametaja idadi, anafikiri kuwa na mikoa 10 ambayo itaweza kuzunguka kwa ajili ya Wasafi Festival, hiyo kitu ambayo yeye ameitangaza kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo ni fursa ya wasanii kuweza kupata maokoto, kwa sababu wako wasanii ambao tayari wameshatengeneza ngoma kali. Sasa endapo watapata fursa ya kupanda kwenye stage ya Wasafi Festival, ni rahisi kwa wao kutengeneza maokoto. Mwanamuziki huyo ameweza kutangaza habari hiyo njema kwa wasanii na kwa mashabiki katika mikoa mbalimbali, kuwaona watu wao au wasanii wao leo hii kwenye moja ya place ambayo aliwaita waandishi wa habari na kuweza kutoa hiyo taarifa. Unaweza ukakaa hapo ukaona baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea katika uzinduzi huu wa siku ya leo ambayo ameitangaza mwanamuziki na mkurugenzi wa Wasafi Media Diamond Platnumz.